Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Oh yeah, aha. Kumekuwa na gumzo kubwa sana hapa East Africa, hapa nchini Tanzania kuhusiana na utajiri waliokuwa nao baadhi ya wasanii wa kibongo. Yes, hapa juzi kati kuna taarifa mbalimbali zilitoka kuhusiana na utajiri wa Harmonize. By the way, leo tunazungumzia utajiri mkubwa aliokuwa nao Diamond Platnumz ambaye ndiye chanzo cha kufahamika kwa Harmonize. Sasa bwana, kumekuwa na taarifa nyingi za kuthibitisha kabisa kuhusiana na utajiri aliyokuwa nao Diamond ama Simba. Kwa jinsi inavyoonekana mwana, kiukweli ama kuhusiana na tathmini zilizofanyika mbalimbali za kimchakato, especially mpaka kufikia mpaka kwenye masuala ya kulipa kodi, inaonekana Diamond Platnumz analipa kodi kubwa zaidi, inakaribia bilioni 1 ya kwa mwaka, kodi anayoilipa yeye kwa TRA, ambapo ni kodi kubwa sana kuliko kwa msanii yoyote yule ya nchini Tanzania na East Africa nzima na kati. Sasa kwa baadhi ya mali alizokuwa nazo Diamond Platnumz bwana, kwa mali ambazo tayari alishawahi kuzitambulisha, ni mali fulani hivi tunaweza kuzizungumzia hapa. Mfano ya kwanza, ana nyumba yake kubwa ambayo anamiliki iko Madale. Ni nyumba yenye thamani zaidi ya milioni 600 ambayo anakaa hapo, yes, Madale. Na ukiangalia anamiliki magari mengi sana katika nyumba yake hapo, amehifadhi ama ameweka magari mengi sana ya kifahari. Si utaona kuna Diamond 1, kuna Diamond 2, kuna Diamond 3. Umeona anamiliki Rolls Royce, anamiliki Ranges tofauti, anamiliki magari makubwa ya kifahari. By the way, pia ana mjengo mkubwa pale nchini South Africa. Yes, ni mjengo wa kifahari pia ambao anaumiliki unapatikana pale nchini South Africa. Ni mjengo alinunua kwa pesa yake. So ni baadhi ya mali kubwa anazomiliki Diamond Platnumz. Kingine kikubwa ambacho kinamuingizia mabillions ya hela, anamiliki Wasafi Bet. Umeona, nafikiri wengi wanaifahamu Wasafi Bet bwana. Ni mchezo wa kubet ambao unafanyika, yes, wa kubashiri masuala ya mechi za mpira. Sasa kwa Diamond Platnumz pia anamiliki hii Wasafi Bet ambayo inamuingizia mpunga mrefu sana, yes, yani kila siku unaingiza mamilioni ya mahela, yes, kwa kupitia hii kampuni ya Wasafi Bet. Chengine pia anamiliki Wasafi Radio. Umeona huyu jamaa bwana anamiliki mali nyingi sana, anamiliki Wasafi Radio. Ni tofauti na wasanii wengine Afrika, sio rahisi kumkuta msanii yoyote Afrika kumiliki radio au TV au makampuni makubwa. Sasa kwa Diamond Platnumz anamiliki Wasafi Radios, unaona, na mbali na Wasafi Radio anamiliki Wasafi TV ambayo imekuwa ikirushwa sana kwenye DStv na Azam na baadhi ya vingamuzi vingine. Sasa kwa Diamond Platnumz kuweza kumiliki hizi medias imekuwa ni show kubwa sana kwa sababu zinaingiza mpunga mrefu sana na zimemfanya awe ni msanii tofauti sana Afrika nzima. Pengine anaweza kawa ni msanii wa kwanza kuweza kumiliki TV na radio ya pande hizi za Afrika kwa sababu zinahitaji mtaji mkubwa sana, zina maangalizi makubwa. Na sasa kwa Diamond Platnumz Simba, yeye ameweza, anamiliki radios, anamiliki TV na mbali na hivyo amemiliki music media mbalimbali za kwenye social network, umeona, yeah, ambapo zinamuingizia mpunga mkubwa sana. Mfano kwa YouTube yake tu Diamond Platnumz ambaye anaposti vitu vyake na nyimbo zake inamuingizia zaidi ya milioni 40 kwa mwezi. Hiyo YouTube tu peke yake zaidi ya milioni 40 kwa mwezi, umeona. Na namiliki Discati hapa juzi alinunua kiwanja maeneo ya Mbezi Beach ambacho kina ukubwa wa ekari 2, ambapo hapo anategemea hivi karibuni kuweza kushusha club ya night ambayo itakuwa ni club kubwa, haijawahi kutokea pande hizi za East Africa na kati. Pengine club inaweza kuwepo labda South Africa na nchi za Ulaya, lakini kwa Tanzania na East Africa nzima na kati, hiyo club itakuwa haijawahi kutokea. Sasa kwa Diamond Platnumz itakuwa ni club yake kubwa ambayo atakuwa anamiliki pia maeneo ya haya. Pia anamiliki nafikiri Anamiliki mijengo mingi mbalimbali. Ukiachia pia kuna mjengo wa Mbezi ambao amefanyia kama sehemu ya kufanyia studios za masuala ya Wasafi. Yes, hivyo na hivyo anamiliki vitu vingi mbalimbali vingine. Kumbuka hapa katikati pia mwanzoni alikuwa anamiliki ile Diamond Karanga. We don't know kwa sasa hivi iko wapi, lakini alikuwa anamiliki ile Diamond Karanga ambapo nayo iliweza kumpatia pato kubwa sana. Ukiacha na hivyo show zake, kwa kupitia show zake Diamond Platnumz anaingiza mkwanja mrefu sana, kwa sababu kwa kila show anayofanya ni lazima umlipe zaidi ya milioni 100. Chini ya milioni 100 hakuna negotiation hapo. Yani chini ya milioni 100 huwezi ukampata Diamond Platnumz, hata kama unamhitaji kwa namna gani. Popote pale utakapomhitaji Diamond Platnumz ni lazima uandae kitita cha zaidi ya shilingi milioni 100, yani kisipungue milioni 100 za Kitanzania. Tofauti na hapo hawezi kufika kwenye show yako. So hii inamaanisha kwamba huyu jamaa anaingiza mkwanja mrefu sana mfukoni mwake. Umeona, anapiga hela ndefu sana. So kwa East Africa na kati, Diamond inaonekana ni msanii ambaye ndo anamiliki ya pesa nyingi nyingi sana. Umeona, anamiliki pesa nyingi sana. Tutakuja kuelezea kuhusiana na Ekote ambayo iko pale katika nchi za Uganda. Ekote kidogo Snare anamiliki pesa nyingi sana, lakini by the way ilionekana kuwa ni mali za familia ama mali za wazazi wake, ambapo alionekana kwamba alizaliwa katika maisha bora, tofauti na kwa Diamond Platnumz ambaye alianza kuhaswa akiwa maskini sana, lakini by the way muziki ukaweza kumpatia nafasi kubwa kuweza kupata yes utajiri na mali kubwa alizokuwa nazo Diamond Platnumz. Hii imekuwa ni gumzo sana kwa hapa nchini Tanzania kwa sababu ukiachia mbali na hivyo, kwa mfano kama Rolls Royce anayomiliki ni zaidi, ina cost ni zaidi ya bilioni 1 kiukweli kwa Rolls Royce ya kuivuta ama kuichukua mpaka kuja kuingia Tanzania ina cost ama imemkosti zaidi ya bilioni 1, yes, na milioni kadhaa, mamilioni kadhaa. So ni jamaa maanake ana mkwanja mrefu sana na pesa anayoingiza ni ndefu sana, na anapiga show nyingi sana duniani na amechukua tuzo nyingi sana pande zote za dunia. Kwa hiyo ni msanii anabaki kuwa katika level yake ya umaarufu na kuingiza yes mkwanja mrefu. Na yes, kwa Tanzania anaweza kawa ni msanii namba 1 zaidi ya wasanii wengine. Yes, ukiacha Konde Boy, ukiacha wakina Lady Jaydee, ukiacha yes na wakina na yes na wengine wengi. Tofauti na hivyo hawawezi kumfikia Diamond Platnumz. Yeye ni Simba na anaingiza mkwanja mrefu kuliko wote East Africa na kati. Hiyo itakumbukwa, na kwa sababu pia analipa kipato kikubwa sana anawapatia TRA, tofauti na msanii mwingine yoyote hapa Tanzania, zaidi ya milioni 600 mpaka B ambazo analipa TRA. Kiukweli ni msanii wa kwanza kuweza kulipa kodi kubwa kiasi hicho, na ni msanii mwenye watu wengi sana, ambapo ana urafiki na watu wengi sana, ambapo ni kuna wabunge wa Tanzania, kuna mawaziri na anakubalika sana mpaka na mheshimiwa rais. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko kwenye mazingira fulani hivi mazuri. Hizo ni njia ambazo tumeweza kufahamu kuhusiana na njia zake anazoingiza mpunga mrefu zaidi. Pengine kuna njia nyingine za siri, kwa sababu sio kila kitu unaweza ukakiweka wazi. By the way, pia ikumbukwe yes, alikuwa kwenye process ya kufungua yes kituo cha ndege ama usafiri wa ndege wa angani, ambapo utakuwa ni Wasafi Airline, ambapo tujajua bado kama process hazijakamilika, lakini by the way alikuwa kwenye process hizo pia. By the way anamiliki na mabasi fulani hivi mengi. Kwa hiyo tuache tuone mambo yanaendeleaje, pengine kama baadaye anakuja kuibuka msanii mwingine mwenye kipato kikubwa zaidi ya Diamond Platnumz. Ila mpinzani wake tunaweza tukamsema ni Harmonize.